Walai, wanasayansi sijui watatuambia nini tuwaamini. Moja kati ya tukio la kipekee kuwahi kutokea ni hili hapa. Katika moja kati ya sehemu watu wengi wamekusanyika baada ya kutokea kitu cha kipekee ama kitu cha kiutofauti ambacho watu wengi wameamini anaweza akawa Bikira Maria. Kwa Wakristo wanaamini hivyo, lakini wenzetu imetokea katika moja kati ya ukingo ama fukwe ya bahari, ameonekana mtu kama Bikira Maria ambaye alikuwa akielea. Watu wengi wamepiga kelele sana, kelele nyingi wamepiga kelele wakitaka kuokolewa. Waliamini labda inawezekana ikawa ni mwisho wa dunia ama ni mwisho wa ulimwengu baada ya ujio wa Bikira Maria ambaye watu wengi waliweza kuamini. Lakini hatujajua mpaka sasa hivi kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na hilo. Tutaendelea kuwasiliana na wenzetu ambao wana taarifa kamili. Taarifa zitakapokuwa confirmed tutazidi kukujuza na kukuletea habari zenye ukamili. Itizame video hii, watu wakipiga kelele, watu wakilia, watu wakipiga mayowe. Imani, kila mtu ana imani zake, kila mtu ana imani yake. Hao tunaamini walikuwa wakiamini kama huyo ndiye Bikira Maria. Vipi kuhusiana na imani yako? Unaamini katika hilo? Je, unadhani huyo atakuwa ni nani? Ama ni kitu gani kilichopelekea hali hiyo kuweza kutokea katika mazingira hayo ama katika maeneo hayo? Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa mwendelezo wa video hii na yote ambayo yatajiri kuhusiana na video hii, tutakuletea hapa hapa Zaleo TV na tutakujuza. Shukrani sana, panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Tafadhali itizame video hii.
哇，太漂亮了！这就是天池啊！一年365天，只有60多天能看着。